Lakini swali ambalo mimi nataka nikuulize Nasra, CCM kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, uchaguzi wa urais, mnashindana na nani?
Khalifa, ukiniuliza hilo swali inawezekana hata Watanzania wakawa wanashangaa. Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Tuna vyama takriban 19. Kwa hiyo ukiniambia tunashindana na nani, tuna vyama ambavyo vinashiriki sasa 18 ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Kwa washindani wetu wapo. Yeah.
Na labda nani unadhani anatoa changamoto kwa mgombea wenu kwa sasa hivi?
Kwa mgombea wetu sisi tunaona wagombea wote wana sisemi kama ni changamoto kwa sababu unajua kwa nini? Wana Chama cha Mapinduzi kimejipanga na uchaguzi. Kwa hiyo kila chama kwa utaratibu wake nao wanapambana katika utaratibu wao. Sisi tuna sera. Kwa hiyo kwa sera zetu sisi hatuoni kwamba kuna mtu anaweza akatupa changamoto, kwa sababu kutupa changamoto za kusema kwamba huyu ndo tishio kwa Chama cha Mapinduzi. Wao wana utaratibu wao, kama walijipanga na uchaguzi kwa hivi vyama vingine vyote, sasa wana utaratibu wa kuomba kura, wanawaambia nini wananchi ili waaminiwe. Kwa hiyo sisi kama chama tunacho cha kuambia wananchi cha kutuamini tena kwa kipindi cha miaka 5.
Kwa mfano ungekuwa mgeni, yani ndio umeshuka ndege, uwanja wa ndege wa kimataifa pale, unatoka pale pengine unaenda mjini, posta, na unapita barabarani, unadhani mgeni anaweza akapata taswira kwamba kuna uchaguzi wa vyama vingi hapa Tanzania sasa hivi?
Yes,
kulingana na mabango yaliyopo na nini?
Nikwambie labda mimi nizungumzie tu kwa mkoa wa Dar es Salaam ambapo ndio nimebahatika kufanya siasa kwa kutoka tumezindua kampeni zetu za kitaifa. Ukitoka tu hapa Kawe kwenda mpaka hapa Moroko hapa utakutana na mabango ya watu wa SAU, utakutana na mabango ya watu wa Chauma Yes, no nafasi za ubunge, lakini utakutana, nimepita bahati nzuri juzi nilikuwa Kivule.
ya urais.
Wakati napita pale airport mbele kidogo baada ile Terminal 3, mbele kidogo nakuta mabango ya Chauma ya mgombea wa urais. Sasa ukiniambia mtu akishuka anajua yupo, na sio tu kujua kwa kuangalia mabango. Unajua kila mtu anatofautisha kwa sababu sio sehemu zote ambapo watu watakuwa na access ya kuweka mabango. Lakini mitandaoni watu wanapita. Sasa hivi siasa mara nyingi zimehamia mitandaoni. Tunaona wagombea wapo wanajinadi kila sehemu, sio kwa upande wa Tanzania bara wala si kwa upande wa Zanzibar, wote wagombea wa vyama vingine vya upinzani katika vyama hivi 18 vinavyoshiriki wanajinadi. Na michakato inaendelea. Yeah.
Mama Suluhu Samia, Tanzanian president. Ulienda kung'ang'ana na kiti cha Magufuli. Uliona ulipewa kiti cha bure sababu Magufuli alikuwa amekufa. Umeng'ang'ana nayo for the first time, umeenda kuface the electorates. Ukakuwa mwoga mpaka uka avoid competition. Sasa nchi ya Tanzania imechomeka. Sicheki, sikuchekelei mama, lakini nataka nikukumbushe, ulitusi wa Kenya, na hiyo it is in record. Ukasema Wakenya msichome, mumechoma nchi yenyu, mumeharibu nchi yenyu, munakuja hapa Tanzania kufanya uhalifu. Ukafukuza watu wetu vijana walikuwa wanafanya biashara ya hawking in Tanzania. It's in record. Mama Suluhu ukamtesa Boniface Mwangi, Gen Z wa Kenya, akakuwa tortured in your chambers, Tanzania chambers. Martha Karua akakuwa detained in airport, yeye na former Chief Justice Mutunga. Mama Suluhu ukatusi wa Kenya ma Gen Z. Ulikuwa aware kuwa hii kitu ingekuja kukugeuka ikuje kwako nyumbani? Ulikuwa unapayuka kwa nini? Unajua hiyo kitu ulikuwa umekalia ni ya marehemu. Sasa ndio unaenda kutafuta marehemu John Pombe Magufuli. Sasa ndio unaenda kutafuta namna ya kujitafutia kura we mwenyewe. Umeogopa kuface the electorates. Umeogopa competition. Umecollapse democracy. Democracy ya Tanzania umeizika. I thank the Gen Zs of Tanzania coming out and taking responsibility, taking charge of your country. Na hizi demands Gen Zs wa Tanzania wamedemand are very valid and genuine. One, wanataka Mama Suluhu aondoke. Tume ya uchaguzi iandae uchaguzi mpya Tanzania. Jina ya Tundu Lissu na viongozi wengine ipatikane pale ndio wananchi wa participate kwa elections.
Third, wanataka the new constitution in Tanzania. Valid requests. Sasa unaona mama unakimbia kutafuta Jakaya Kikwete, akimbie kwa Uhuru Kenyatta. Umemtuma akuje kwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta akuje kuleta amani Tanzania, aongeresha wa Tanzania ndio watulie, walete amani, ndio ulete Tundu Lissu na wengine watengeneze nusu mkate, serikali ya nusu mkate. Nataka nikwambie Uhuru Kenyatta amekataa hiyo request, amedecline. Amesema mwende mtafute African Union wakuje hapa kuleta hiyo upatanisho wenyu. Sababu Uhuru hataki kujiingiza kwa siasa mbovu. Anakuja kuleta upatanisho ama mahusiano Tanzania wakati wewe unakanyaga mambo ya demokrasi. Hiyo shida iko Tanzania, bado iko Kenya. Kenya labda Tanzania imekopi notes za Gen Z wa Kenya. Kudos ma Gen Z wa Kenya. Tanzania sasa imefanya ile jambo. It is 3 days protests. Mali imeharibiwa Tanzania. In fact barabara nyingi, magari zimechomwa. Sisemi kama hiyo ni njia mzuri, lakini ukiwa president, why can't you allow democracy to prevail so that competitors wako wakae kwa debe? Sasa hii kitu inafaa kuwa lesson mzuri kwa taifa letu la Kenya. Pia tunajiandaa kwa uchaguzi 2027. Hope Ruto is learning some lesson. Allow your competitors to participate. I know Kenya, we are advanced in democracy. That's why at some point we are moving the right way. At times we caution president and we challenge president until we get it done the right way. So, ku avoid, for example, eti Ruto sasa ametoa Matiang'i kwa race. Eti sasa nani yuko kwa race Kalonzo Musyoka, eti sababu ameondolewa na Ruto. Hiyo si Kenya. Hiyo haiwezi kuwa Kenya. Afadhali Tanzania. So ni lesson mzuri majirani wetu tumejifundisha kutoka kwao. Lakini Mama Suluhu nakwambia itakuwa worse than you are seeing now. Ulijigamba ukajipiga kifua mama. Sasa angalia, beba msalaba, beba msalaba na ni mzito sana. Songa mbele na kuonea hapo. Mie Nduche nimeendorse hiyo. Nikasema.
Ima ikitokea, na nalizungumza hili bila kigugumizi na zege mdomoni,
Ndio. Naam.
ikitokea kwa kweli wananchi wakaondoka wakaandamana,
Ndio.
cha Mama Samia Hassan Suluhu kiko motoni.
Okay.
Lakini wasiwasi wangu ni kwamba haya maandamano yatakuwa katika maeneo fulani fulani, kwa maana ya miji ya Dar es Salaam, labda Arusha, Morogoro, Mbeya, Mwanza na kwa kiasi kikubwa labda Dodoma na Tarime, kwa sababu hili nalifahamu Tarime itatokea maandamano kwa sababu makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Bwana John Heche
Ndio. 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 Ndio.
pia amewekwa ndani na yeye ni mwenyeji wa Tarime, na Tarime wanafahamika kwa ujasiri wao.
Ndio. Okay.
Ikitokea wameandamana kwa kauli moja, huu unaweza kuwa ndo mwisho wa chama cha tawala cha CCM.
Ndio. Okay.
Lakini wasipotoka kwa idadi inayoweza kutikisa nchi,
Ndio.
chama cha CCM kitaminya zaidi hiyo fursa na nafasi ya uhuru wa kidemokrasia.
Okay.
Lakini kama nilivyoishi na kukaa nao na ndugu zangu, na mimi nalisema hili bila wasiwasi, kwa sababu mwenyewe binafsi nimekwambia mimi ni jamii ya Mkuria ambayo tunapatikana kaunti ya Migori, na ndugu zetu wa Tanzania ni pua na mdomo, na kuna uwezekano mkubwa sana kwamba watu wasitokee kwa idadi fulani,
Ndio. Ndio. Ndio.
basi huenda wasifanikiwe.